Nikuletee mada hii ambayo kwa sehemu kubwa mafundisho yanayofundishwa na wanaojiona, wanaoonwa wamebobea na wanaalikwa kwenye ibada nyingi zinazoitwa za wanandoa ama hata kufundisha mitandaoni. Sijui kama wanaendelea, lakini niliwahi kukemea sana kule nyuma kwamba mnaofundisha mafundisho ya ndoa ni makahaba. Nikemea sana kule nyuma, niliona ni kama walipungua mnaofundisha mitandaoni mafundisho ya ndoa, zinaa au mwanaume mwanamke kumtosheleza mwanaume au mwanamke ni makahaba. Nilikemea sana pale nyuma, si mdao sana wa kwenye mitandao huku kwa mambo mengi inawezekana wanaendelea, lakini kwa kipande kikubwa wanaofundisha jinsi ya kutosheleza mwanaume au mwanamke kwa sehemu kubwa kwenye makongamano, kwenye semina za ndoa, yeye mwenyewe ukimwangalia ni kahaba, na ukimwangalia ukimzoom kabisa kwa macho yake, hata kama yuko na mume hapa, hata kama yuko na mke hapa, unajua tu kabisa mume wake hatoshi, mke wake hatoshi. Na hata kama akijibaraguza mbele yake ama nje yake, ama wale waliojifunza wakasema kweli tumeelewa, lakini bado anakuwa anaona ndi kweli mke wangu anatosha kwa umbile hili lililosemwa hivi, kwa matendo haya na haya ambayo yamesemwa hivi kwamba mwanamke anatakiwa tende hivi, kweli mke wangu ni kama anatosha. Ila dakika hiyo hiyo, sekunde hiyo hiyo, anapopita mwanaume mwingine, anapopita mwanamke mwingine, ni kwamba ufahamu wa mwanaume huyo, ufahamu wa mwanamke huyo unaanza kuona ila wa kwangu anatosha, anatosha, ila ningejazia na mkatanyasi huyu, ningejazia na huyu msaidizi wa kazi za ndani huyu, ningejazia na huyu mfanyakazi mwenzangu huyu. Unajazia tu yani basi tu, kwa sababu kuna inaonekana ni vibaya, nitafumaniwa, nitamlet down mke wangu, mume wangu, ila tu ningejazia. Yani fundisho lile lile linampa hamasa, hamu kubwa mwanamke au mwanaume kutaka kujazia mwanaume mwingine au mwanamke mwingine, lakini kipande kikubwa cha mafundisho yale humpa mwanamke au mwanaume kumdharau sana mume aliye naye au mke aliye naye, na kutamani angekuwa na mke au mwanaume aliye na anayeelezewa. Anaona mke mume hafiti katika yale anayeelezewa, hata yakifundishwa hayaelewi, hayapokei. Nikwambie, shida sio hiyo, shida sio hiyo. Jifunze pengine kutoka kwenye moyo wa Mungu. Alitazama ni kwa namna gani mwanamke mwanaume anaweza kumlinda mumewe au mkewe. Nianze na mwanaume kumlinda mwanamke ili mwanamke asifikiri wanaume wengine. Nianze na mwanaume kumlinda mwanamke ili mwanamke asifikiri wakatanyasi, asifikiri mashemeji, wasaidizi wa shughuli za ndani, waumini wenzake, asifikirie chochote mwanaume wa aina yoyote anayefanya naye kazi na vitu kadha wa kadha, afocus tu kutazama mke wake. Kwanza Biblia imetaka mwanaume ampende mke wake. Upendo sio hani, si sweet. Okay, hivi vinaelezaga sana, mimi ningeviweka mwishoni. Kubwa ambalo nataka ufahamu, ambalo wanawake hutaabika sana kwa wanaume wanaokuwa wamewaoa, ni quality ya ufahamu wa mwanaume. Biblia imesema mwanaume uishi kwa akili na mwanamke. Manake mwanaume ulihitaji kwa apply wanaume wako iwe ni akili kubwa.
Unahitaji kuapply akili, sio pesa, sio suruali, sio sauti, sio mila ya kwamba inakufahamu wewe ni mwanaume. Unahitaji kuapply akili. Mwanamke anachoishi nacho ni quality ya anachoishi nacho, sio suruali wala sauti. Mwanamke angependa kukuona wewe ni problems solver, ni mwanaume unayetatua mambo katika jamii na hata hapo nyumbani. Yaani sio mwanaume mwenye hela, lakini mwanaume mwenye sifa ambayo huyu mwanamke anaona hapa alikuwa jui, sijui itakuwaje, pengine panahitaji pesa ili litatulike jambo hili. Anakuta mwanaume anasema okay, pengine tusitumie pesa hapa, hebu tufanye hiki, na hicho kitu kinatoa matokeo makubwa na sifa kubwa cha hapo nyumbani, cha watoto mlio nao, ama kwenye jamii. Mwanaume anaona, mwanamke anasikia huku au anaona hapa, mume wangu ndiye aliyetatua hili. Anasikia huku mume wako Mbarikiwa kasema lile pale limeisha, pale limefanyika hivi, kafanya yeye pale, kafanya yeye, kajibu yeye, kamaliza yeye, katengua yeye, kabadilisha mambo yeye, kabadilisha upepo yeye. Kipande kikubwa mwanamke hupenda kuishi na mtu wa aina hiyo, na hilo halihitaji pesa, hilo linahitaji mwanaume ujue uliambiwa, uliandikiwa uishi kwa akili, uishi kwa akili na mwanamke. Manake apply akili, onyesha akili. Usiwe tu mimi mwanaume unatakiwa unitii, mimi mwanaume unatakiwa uniheshimu. Mwanamke hawezi, atakutia, atakuletea maji, atakunawisha, atapiga magoti, ataitikia abe, atakuita hani, atakuita bebi, lakini wakati anacheka ndani, anakung'ong'a ndani, anasema hey, wanaume hey, na wewe ni mwanaume. Imagine ujiangalie ukivaa kakaptura unaenda kuoga, tule tumiguu tunavyokuwa, mkeo hatuangalii kwa sura hiyo unayojiona wewe na katumbo kako, au umejifunga na taulo umetoka kuoga unaenda kuoga, ama vile unavyolala, yaani pale huwa anakucheka na jumuisha na mambo yalivyoenda mchana na ulivyoonekana mnyonge kwa sehemu yako ya kazi, alivyokuja barozi, alivyokuja mwenyekiti, alivyokuja polisi, alivyokuja waziri, ulivyokuwa katikati ya watu, anajumuisha pale, anacheka pale, ndipo anapopata nafasi ya kupitia kwenye ufahamu, hivi mwanaume mwisho ndo huyu, yule mwingine hawezi kufaa kwa hili, hawezi na anapoanza kuona anayeweza kufiti kwenye jambo fulani, moja kwa moja ndipo na thamani yako hata kama mtazini inashuka. Kinachotosheleza sio ile zinaa na zile mbinu za kuzimu mnazofundishana. Kinachotosheleza ni ule ufahamu, kuridhia na kuridhika kwamba yes, hii ni aina ya mwanadamu anayetakiwa kuishi naye. Na kwa habari ya kuwa na akili, kuwa problems solver, si swala la uliumbwa nalo, ni swala la kiimani na kiibada. Kiimani na kiibada ambalo linaweza likakufanya ukawa na akili. Na ndio maana Sulemani alisema kumcha Bwana ni chanzo cha akili. Ndio maana mimi huwa nahubirigi na kuambia watoto kanisani kwamba tunaokoka Ili tuwe na nafuu ya maisha tusiyoweza kuipata kwingine kokote. Tunaokoka ili tuwe na thamani, tunaokoka ili tuwe na majibu ya maswali ambayo kwingine kokote tusingeyapata. Yaani hata kama hatutaenda mbinguni, lakini walau hapa duniani tuwe na raha na maisha ambayo kwa namna yoyote tusingeweza kuyaishi. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, ni mwanzo wa maarifa. Na katika waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Kwa hiyo mwanaume ili afiti kwa mwanamke, narudia tena hii lugha ngumu kidogo hapa, kwamba kinachotosheleza sio zile mbinu zote za kuzimu mnazofundishana. Kinachotosheleza ni quality ya huyu mwanaume aliyelala na mwanamke huyu. Iwe mnazini, iwe mmelala tu mmejifunika, iwe mmelala tu kila mmoja kaelekea mashariki na magharibi, lakini amelala na mtu wa aina gani? Pale ndipo ambapo huja mawazo na kuona hakuna mwingine anaweza, yule anaweza kutosha, anafiti, anaweza lile jambo. Anapoanza kumpasisha kwenye mambo yenye utata kwenye familia ama kwenye jamii, anampasisha kumuona yule ndiye ambaye angeweza. Ndipo huja moja kwa moja, hata mnapozini na mbinu zote za kuzimu, huyu mwanamke akili inakuwa kwa yule, inakuwa mitaani, na ndipo atajikuta hata asipompata yule, walao akili inaangukia kwa mkatanyasi, kwa msaidizi wa kazi za ndani, muuza duka, kwa jirani, kwa rafiki wa mume na vitu kadha wa kadha. So mwanaume ili kumtosheleza mwanamke, apply maarifa ambayo kiujumla uwezo ukaapply kwa kisomo, elimu uliosomea, utajiri ulionao, utapply kwa neno la Mungu. Ujifunze ninaposema jinsi ya mwanamke kumlinda mwanaume. Lakini jambo la pili ambalo mwanaume anaweza kumlinda mwanamke kwalo, basi ni ile ile ambalo mwanamke ataweza kumlinda mwanamke kwalo. Lazima umchochee mkeo kupenda ibada na kuepuka marafiki au makundi. Mwepushe mke na vikundi vya vikoba. Vikoba sio maendeleo. Nitakuja na mfululizo wa fundisho la wanaoanzisha vikundi na umoja, vyama vya kufa na kuzikana ni wavivu tu. Yaani mtu mvivu ndiye ambaye hupenda umoja ili washirikiane mali na mtu mwingine, lakini mtu anayepambana umoja huo hujiunga automatically panapokuwa na tatizo wanalisolve na mambo yanaendelea, kila mtu anarudi kwenye mapambano. Hakuna kwenye siku za vikao vya kujiandaa na matatizo wakati hayapo. Mfumo wa mpambanaji wenyewe una uwezo wa kukinga matatizo yasije. Unapoona mtu anapigania umoja, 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 twende kwenye kikao, twende kwenye kikao cha umoja wa chama chetu, kikundi chetu, ujue ni mvivu. Waanzilishi ni wavivu, na mara nyingi ndio wanakuwa wenyekiti, mweka hazina, katibu. Na hicho chama kitakapokufa lazima kipande kikubwa atakiua yeye, akishajua ameshakusanya alichokuwa amekitaka. Kwa hiyo nitakuja ili eneo. Hey, sasa nitakuwa mpweke, tatizo likinikuta ni kwa sababu mvivu. Ngoja nikufundishe maisha unayoweza kuishi, ambayo tatizo lolote likikukuta wewe mwanamke, lolote likikukuta, watakuja watu wa kweli kubeba tatizo pamoja na wewe. Watakuja watu sahihi. Sio lazima wawe wengi, ingawa mara nyingi lazima watakuwa ni wengi tu. Mwepushe mkeo na vikao. Ukitaka umlinde mkeo, umtosheleze mkeo, mwepushe na vikao na marafiki na vikundi vikundi. Huko baada ya kujadili hicho wanachoita kukopeshana, huko ndiko Wanakokutana na watu wenye makusudi maovu, walioshindwa kwenye ndoa, wenye migogoro kwenye ndoa, huko huwaingizia vitu kadha wa kadha, story umo kwenye misaruni ambamo wanaenda wanawake, kunakuwa na miziki inayopiga ya taarabu, kunakuwa na maneno ya wanaolemba lemba wanawake, kwa sababu sehemu kubwa walio na saruni wale ambao ndoa zimewashinda. Mke hawezi kupendeza kwa sababu ya kujilemba. Hata wewe mwanamke ambaye anakuvalisha visuruali vya kuzimu, anasema ili nisitamani wengine, anakupodoa podoa utafikiri kijini, anajaribu kuhisi pengine ndo utafuta wanaume wanawake walioko kichwani mwake. Wewe baki natural kama eneo yafuatayo: nyumbani, nenda kanisani, kaombe na usali kanisa ambalo sio wanafanya kwaya au umoja wa kina mama, hapo umeshaumia. Hivyo ni vikundi vile vile. Kwenye Biblia hakuna vikundi vya aina hiyo vya umoja wa kina mama au umoja wa kwaya. Kwenye Biblia kuna umoja wa wanaofundishwa neno la Mungu na njia njema, na kuna umoja wa wanaoomba. Yaani kuna wanawake wajane walioomba, kuna wanawake kina mama walioomboleza kuomba. Hakuna kina mama waliokaa kwenye umoja wa kina mama kusengenya na kujifunza umaraya na kujifunza kutandika. Hivyo automatically vipo tu baada ndani ya maneno ya Mungu. Kwa hiyo mke ukimuunga kwenye umoja wa kina mama, umemuunga kwenye umoja wa wampea, umoja wa wazinzi wenye tamaa. Hiyo sio njia ya kumtosheleza mkeo, kuseto, kutuliza akili yake ili kufesi wewe, kuangalia wewe. Aende kuomba, ahudhurie ibada zenye mafundisho yanayoonya uovu, alafu awe kazi, afanye kazi za uzalishaji, sio tu za kupika na kutandika, ziwe za uzalishaji. Huwa nafundishaga hapa kanisani kwamba hivi vya kupika muda mrefu, kuna haja tu muwe na pressure cooker, rice cooker, vitu ambavyo vinaiva tu vyenyewe, washing machine. Mwanamke anafua tu nguo kwa kubonyeza, anapika tu kwa kubonyeza. Kama ni kula sahani moja tu, mnakula hapo hapo, mnaiosha, imeisha. Muda mwingi mke asaidie, anapoitwa msaidizi, manake zile kazi zinazoleta faida ahusike. Na kama mwanaume unajitosheleza, unaweza ukaleta vyote, basi apike kwa muda mfupi, by saa 4 au amemaliza, yeye aende hekaluni kulinda ufahamu wa mumewe, akiomba na akitegemeza familia kwa maombi. Lakini sio toka asubuhi mpaka saa 6 nafua sijui nguo, sijui anaosha mivyombo, memrundikia mifamilia hapo, mindugu ambayo haifanyi kazi. Jamani, nitapotea, nitaenda ambako hata ambako siko. Lakini kiujumla nitakuja siku nyingine na topic ya namna ya kuishi na ndugu. Nitakuja na topic ya namna ya kuishi na ndugu, namna ya kuwaleta ndugu karibu na mipaka ya kuwawekea ndugu, ili wasiwe tatizo la kumvuruga mwanamke ambapo atawaza na mambo mengine mabaya. Lakini mwekee mipaka mkeo, asiwe kwenye vikundi vyovyote. Kikundi chake kiwe kikundi cha wanaoomba kanisani, kikundi cha wanaohudhuria ibada, na awe kazini karibu kabisa na kazi unazofanya au unazomonita wewe. Kwa mke wangu leo uko wapi? Unafanya nini? Kile pale kinazalisha nini? Kimepungua nini? Awe msaidizi kwa hayo, sio kwa yale ya kupika. Yale utakuja kumdharau bure na kumuona ni golikipa, kumuona tu hayuko kama yule wala nini, hata kama unaona unamtii lakini anakutii. Kwa hiyo hiyo ni njia moja. Nitakuja na urudie, nimeongea vitu vya ndani sana, urudie kusikiliza hii clip, mwanaume jinsi ya kumtreat, kumlinda, kumtosheleza mwanamke. Kubwa kuliko nimesema, mwanamke hulala na quality ya mwanaume, hulala ujisikia vizuri na fahari akiwa na mwanaume problems solver, mwanaume ambaye ni suluhisho la mambo mengi katika jamii. Na mwanaume ili kuwa hivyo unatakiwa, ndo maana lazima uattach na kumcha Mungu.
Lazima watouch na kumcha Mungu. Nje na hapo huwezi ukatosheleza mkeo, amekudanganya, ana mawazo mengi juu ya mkatanyasi, juu ya aliyesoma nao, juu ya wafanyakazi wenzio, marafiki wenzio, ana maswali mengi juu ya lini inaweza ikawa hivi. Huwezi ukamtosheleza mkeo kwa zawadi zozote akaleta, kwa kumlemba vyovyote, fikiri kipepo hapo na watengenezea tu wengine, kumvalisha visuruali vya mashetani wakati takiwa avae nguo tu ndefu zilizomsitiri. Haumtoshelezi mkeo kwa sarakasi zozote, kwa vituko vyovyote, kwa mitindo yoyote ya kuzimu mnayofundishwa na elimu za hapa na pale. Hutoshelezi mkeo, hutoshelezi. Nitakuja naruhusu maswali, naruhusu maswali kwenye namba za simu zilizoko hapa au hapo kwenye comment. Nitakuja kuingia ndani. Nadhani nimezungumzia swala la ndugu wanavyoharibu ndugu, hata kama hawajaja pale, hizo simu wanazopiga, misaada mnayotoa. Nitakuja kuelezea mipaka. Ninavyoongea mimi naongea mmoja kati ya wanadamu waliofanikiwa zaidi katika mengi ninayoongea, ujue nimeyaweza. Jambo la B yake ni jinsi ya mwanamke kumlinda mwanaume. Mwanamama, staili zote unazofundishwa, mbinu zile za kuzimu za kitandani na uvaaji, unafanywa tu kipepo, unafanywa tu kuwa pepo, kipepo cha kuzimu. Hizo si njia za kulinda mumeo, sio njia za kulinda mumeo. Njia ya kwanza, mtii mume wako, mtii. Mtii tu kwa mujibu wa Biblia. Biblia imetaka umheshimu, Biblia imetaka umtii. Automatically ukimtii, ukimheshimu, na mwanaume ukawa mlinda kwa yale ambayo ana akili ile ambayo nimeshaeleza pale nyuma, atakupenda automatically, atakupenda. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, mtii, mheshimu, yani awe na mamlaka juu yako kuagiza, lakini isiwe mpaka amekuagiza. Uwe ni mwanamke unayeweza ukawa unajua nini kingefanyika, nini kingefanyika automatically. Hapa siko kwenye zinaa saa ngapi mwanaume anataka. Mwanaume serious kabisa, serious, akili yake kubwa haiko kwenye zinaa, haiko kitandani, iko ni kwa namna gani atakuwa na sifa njema katika jamii, na hiyo mara nyingi huwa inamuondoa kabisa kwenye stress na mawazo ya anatakiwa laleje na mwanamke. Na ndio maana mwanaume kabisa serious unayetakiwa uishi naye, ukileta sarakasi na mitindo mingi ataishia kukushangaa na kukuangalia mara tatu mara nne, na mwingine anaweza kuambia tu kabisa kwamba ujinga huu achana nao, upumbavu huu achana nao, na atakufikiria mambo mengi, unavitoa wapi hivi? Wale ambao unakuta na kushadadia anasema kweli haya, unajua ujue huyo malaya, ujue huyo malaya na ana vingine anavyo, ana wengine huko anaotaka yangefanyika na yale kama aliyofanya yule, heri imefanyika na lile analofanya yule. Mwanaume kabisa hana muda wa sarakasi na mitindo hiyo, ana muda wa ni kwa namna gani atajipatia sifa njema katika jamii, kwa sababu mwanaume ndiye aliyeumbwa kwanza, aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu amekuwa Mungu kwa sababu ya sehemu kubwa wanaomtaka na wasiomtaka wanasema asingekuwa Mungu, asingekuwa Mungu. Mungu ametenda, afadhali Mungu amehusika. Mwanaume anakuwa mwanaume anapokuwa ni mtu ambaye unasikia sehemu nyingi, asingekuwa fulani, asingekuwa Mbarikiwa, Mbarikiwa ndiye aliyefanya kile, huyu ndo aliyefanya kile, huyu ndo aliye. Mwanaume uconcentrate kusolve mambo. Mwanaume kabisa, mwanaume kabisa, acha hicho kipandikizi, acha hicho kimwanaume suruali. Umpe asikilize hii, hata anaweza akanielewa. Sasa njia ya kumlinda sio hiyo. Njia ya kumlinda kubwa kabisa, mchochee mumeo kwenda ibadani, hata kama ametingwa kiasi gani. Mchochee kwa taratibu za maombi na ibada.
Iwe iwavyo aweze kuwepo kanisani. Na kuambia mwanamke, mwanaume ambaye haombi sana alafu hakai sana kwenye mafundisho, huna sarakasi ya kumtuliza. Huna sarakasi ya kumtuliza, na utaishi kwa presha, vidonda vya tumbo mpaka vitakuondoa mapema. Na ndio maana ili mume atulie, msiogopa akina mama vitisho na vituko vya wanaume unapoanza kuwa na muda mwingi wa kwenda kanisani na kuomba. Na ndio maana tumia sana ule muda ambao hata kama mnazalisha pamoja, weka mipaka ya kwamba muda fulani lazima uende kanisani. Mwanamke ndiye unayekuwa na tatizo kubwa la familia. Ni vema sana uwe mlinzi wa msingi wa utu. Yaani lazima upambane sana wewe kuwa mbele, kuwa kiongozi wa mwanaume, ili naye aje aone faida na maana na sababu za kuwemo kanisani kuomba na kujifunza. Mwanaume ambaye haombi, nitakuja kidogo njia ya kumfanya awe anaomba kama hajaanza. Nimeshagusa kidogo, namalizia kidogo hapo. Lakini kama haombi, mwanaume haombi, kumtuliza ufahamu wake juu yako, unajidanganya. Huna njia, huna mbinu, huna mapishi utakayopika kwa njia yoyote yakaelekeza ufahamu wake juu yako. Vinginevyo hata awe bize kiasi gani, awe bize na shughuli kiasi gani, mwanaume ambaye ataelekeza uso wako kwako, msukume sana sana kufanya ibada na kuomba. Msukume sana, yani kama kuna eneo akuchukie, kama kuna eneo mkosane, yani pa kukosania kabla mjakatana mapanga kule mbele, kabla mmoja hajafa kihoro, mkosanie kwenye spidi na kukazaniana. No, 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 twende tukaombe. No, haujaomba, haijafika hata saa moja, haijafika hata masaa mawili. Tuombe tu. No, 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 no. TV hiyo zima, video hivyo zima, mpira huo hivyo ndo kabisa, chana filamu hizo. No, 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 tuombe, tuombe, tuombe kwanza, tuombe, tuombe. Kama ni kukosana, mkosane hapo. Ukishindwa, ukiogopa, mkosane hapo. Jiandae mke wa pili, jiandae kulea mtoto mwingine ambaye umefichwa. Jiandae siku za hapa na pale kukuta amechelewa kurudi. Jiandae kupokea message ngumu kwenye simu yake. Jiandae usiguse simu yangu. Najaribu kushangaa sasa mpaka kuna watu makanisani, mwanaume, mwanamke usiguse simu ya mwanamke, mwanamke usiguse simu ya mwanaume. Sasa nayo hiyo ni ndoa, ni machangudoa wanaishi, ni maraya wanaishi. Biblia inataka tuwe nuru. Tuwe nuru. Utakuwaje nuru? Utamulikaje nje wakati hujamulika ndani? Simu, mavazi yako havimuliki, kwa sababu ukiwa nuru, kitu chako chochote mtu atakapoona kiwe kinamuokoa, kiwe kinamchochea kutenda mema. Mwanamke, mwanaume, usishike simu ya mume au ya mke. Ndio maana nasema mafundisho mengi mnayofundishana ni ya kuzimu, ni ya kuzimu. Lakini hayo yote yanatokana na kwamba unakuwa wewe pengine amekutishia kidogo tu. Mimi sitaki kusali kanisa la kuombaomba kila siku. Sitaki kusali kanisa la kukataza kataza uovu na kukemea kila siku. Nataka kusali kanisa ambalo wanatabiri nyota ije, wanatabiri utajiri uje, wamenipa uzee wa kanisa. Lazima tusali kanisa ambalo wamenipa uzee wa kanisa, wanaweza kunipa cheo haraka haraka. Kanisa la kuombaomba kila siku na ukienda unakemewa kemewa juu ya makosa, hilo kanisa hapana, hilo hapana, ni Freemason hao. Hapo mwanamke hapo natakiwa ukomae, na kama ni kuachana hapo muachanepo kidogo. Kama ni kuachana hapo muachanepo kidogo, atakurudia tu. Isikutishe kwamba naoa mwingine, hakuna atakako kwenda. All is God, lakini kama unaishi kwa kanuni ya kimungu, Wewe ni lulu tu ambaye sifa na maisha atakayoendelea, hata kama alikuwa ndo tegemeo lako, alikuwa ndo analeta chakula, hata kama utaanza kula ugali tu na nyanya chungu. Na ndio maana mwanamke kabisa huwezi ukapendeza kwa sababu ya mapochopocho, mafuta na nini. Mwanamke kabisa unapendeza kwa neno la Mungu, kama Esther alivyopendeza. Wenzake walienda na michuchumio, walienda na kujipodoa, lakini yeye alienda na vile tu vilivyoagizwa, vilivyokuwa lazima, yani vilivyokuwa ndio maumbile aliyoumbwa nayo, aliyotoka nayo kwa Mungu, aliyozaliwa nayo. Mwanamke upendezi kwa kujilemba, utafikiri mdoli. Hapo unakuwa umejitengeneza kuonyesha wewe ni malaya, wewe ni kahaba, wewe ni chaote. Mlinde mumeo kwa kumchochea afanye ibada. Huko ndiko atakopata maarifa, ufahamu na quality ambayo utakapoishi naye utakuwa ukimfurahia sana. Nitakuja kuingia kwa undani sana kuchambua na kusoma maandiko mengi. Naruhusu maswali hata kwa njia ya simu, kwa njia ya WhatsApp namba hizi ambazo unaziona hapa, utatuma maswali yako. Lakini zaidi nakaribisha katika ibada ambazo kwa sasa kulingana na wakati nilionao ambao huwezi kujua wakati wote inatokea nini. Sasa nimeona niwaachie urithi wanangu wa Upentekoste wa kizamani katika siku za mwisho. Upentekoste kabisa kabisa ulikuwaje? Upentekoste kabisa kabisa ulikuwaje? Fuatia vipindi kadha wa kadha nilivyohubiri hapa mwishoni, lakini pia njoo kanisani moja kwa moja upate malezi na mafundisho hayo ambayo kwa vyote vile huenda iwe ndoa iwe ujana wako utaponea humo. Jumatano baada tunaanza saa 10 hadi saa 2 saa 3 usiku. Jumamosi baada tunaanza saa 12 saa 1 hadi saa 3 saa 4 usiku. Jumapili tunaanza saa 3 asubuhi hadi saa 1 saa 2 usiku bila kituo. Ukiweza ni Mbeya Isyesye, Mbeya Isyesye, Mbeya mjini, eneo la Isyesye. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeuawa tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake. Heri mtu yule afae katika Bwana tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.